Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin khatamil anbiya wa imamul mursalin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ala sahabatihi al-ghurril mayamin wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, leo darsa yetu kwa kuwa tutarajia huenda ikawa tukamilisha Ramadhan, tutazungumza masala yanayofungamana na zakatul fitr, kufunga darsa zetu za Ramadhan. Baada ya sita insha Allah tutarudi katika nidhamu ya darsa yetu ya baada al-isha. Zakatul fitri walivyoeleza fuqaha wameipa majina matatu. Jina la kwanza ni zakatul fitri ambayo ni maarufu, na imeitwa zakatul fitri liannaha tajibu bilfitri min Ramadhan, kwa sababu hutolewa mwisho kufikia tena kufungua. Maana ya fitri ni kula, aftara ni mtu amekula. Kwa hivyo zakatul fitri ni sababu inatolewa hii zaka tukiwa tunaingia msimu wa kula, tunatoka kwenye kufunga. Jina lingine inaitwa zakatul ruus. Maana zakatul ruus annaha tajibu ala ras, hii zaka inalazimika itolewe kwa kila kichwa. Yani zakatul ruus ni zaka ya vichwa maana yake. Kwa hivyo inawajibika itolewe zaka hii kwa kila kichwa, unamtolea kila mtu unayewajibika wewe kumwangalia. Na utaona tofauti na zakatul mal. Zaka ya mali imewajibika kwa watu maalum makhsus, wenye mali kiwango fulani, wao ndio watatoa zaka, maskini hayumo. Lakini zakatul fitri ni zaka ya kila mtu, tajiri na maskini. Na utaona hata ajabu iliyoko, awezekana mtu akawa tajiri, anamiliki mali nyingi sana, lakini akawa yuko peke yake, hana mke na hana mtoto. Na mwingine ni maskini, pengine ana watoto 10 mfano. Utaona zaka zao tofauti. Al-awwalu yukhriju an fardin wahid ma'a sa'atihi, yule wa kwanza atatoa zaka ya mtu mmoja pamoja na utajiri alionao. Wal akharu yukhriju an al-ashara ma'a dhiqihi wa faqri, huyu mwingine atatoa zaka za watu 10, ukijumlisha na mkewe na yeye mwenyewe pengine watu 12, na yeye ni maskini, atatoa zaka kiwango kikubwa kushinda huyo ambaye ni tajiri, kwa sababu ni zakatu ruus. Yani hatuangalii wewe una mali kiasi gani, tunaangalia una watu wangapi. Kwa hiyo mwenye familia kubwa atatoa zaka nyingi hata kama ni maskini. Tajiri ana familia ndogo atatoa zaka kidogo. Alafu jina la tatu imeitwa zakatul badan. Maana ya badan ni mwili, zaka ya mwili, na imeitwa kwa jina hili liannaha tataallaqu bilbadan, kwa sababu inafungamana na mwili wako. Ile zaka unaitoa ajili ya macho yako, masikio yako, mikono yako, ulimi wako, miguu yako. Yani wakati umefunga, pengine umeteleza mahali, umeangalia mahali sipo, umezungumza neno halifai, umesengenya, umedanganya, ama pengine umempiga mtu au umetukana. Kwa hivyo ile zaka inasafisha yale makosa, ule uchafu ambao ulipatikana ndani ya siku za saumu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Ibn Abbas anasema, faradha Allahu zakata alfitri tuhratan lisaimi min allaghwi warrafath. Mtume amefaradhisha zaka ya fitri tuhratan, yani iwe ni kitakaso, kisafisho kwa yule aliyefunga, kujisafisha na maneno ya upuzi aliyozungumza na vitendo ambavyo havitakiwi katika saumu. Wa tu'matan lilmasakin, na kwa upande mwingine ni chakula kwa maskini. Kwa hivyo haya ndio majina ya hii zaka maarufu: zakatul fitr, zakatul ruus, zakatul badan. Na zaka hii ina siri gani sheria ya Uislamu kutuwekea tutoe zakatul fitr? Ulama wameeleza kama ibada zingine zilivyo na siri zake na hikma yake. Siri kubwa katika zakatul fitri, takriman sharaa alislamu an yukhrija almuslim zakat alfitri takriman lilfaqir wa i'laan min sha'nihi. Uislamu umeweka hii zaka ajili ya kumheshimu, yani apewe, kumtukuza maskini, kumuinua na yeye jina lake, hadhi yake. Kumuinua namna gani? Idha kana alfaqiru yamuddu yadahu tiwala alami akhdhan. Tunaelewa maisha ya mtu akiwa ni maskini hulemewa na mambo fulani na dhiki katika maisha yake, wakati mwingine hubidi aende kwa mtu atafute msaada kwake, na yule atakayetoa anampa na yeye anapokea. Na hili ni jambo ambalo humfanya mtu kuwa mnyonge sana. Lau mwanadamu anapata uwezo na nafasi yake, hawezi kubali siri yake, aibu yake kujulikana na mtu, udhaifu wake ujulikane na mtu. Kila mmoja jambo ambalo analifurahia ni stara, yani kustirika maisha yake, aibu zake na siri zake. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala katika ufalme wake amewagawa wanadamu maisha yao tofauti. Yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdir. Kuna mwingine Mwenyezi Mungu humkunjulia riziki yake na mwingine humpunja, kawa na tabu, riziki yake kawa ya shida. Kwa hivyo hubidi mwanadamu wakati mwingine kwenda kumkabili ndugu yake Muislamu. Uislamu ni suala halilikubali, yani ila kwa dharura iliyo kubwa, lakini isiwe tabia ya mtu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la tazalu almas'alatu bi ahadikum hatta yalqa Allah wa laysa fi wajhihi muz'ata lah. Mtu akiwa na tabia ya kuombaomba, basi akiendelea hivyo, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atamfufua uso wake hauna nyama, yani atatoka kaburini uso wake ni skeleton vile, yani mifupa tu basi, anatisha, hana nyama kwenye uso wake. Tabia ambayo alikuwa nayo duniani alama yake itakuwa hiyo. Wakionekana watu namna hii, wanajulikana hawa walikuwa waombaji. Kwa hivyo Uislamu ni jambo limechukizwa sana, ni jambo limepigwa vita na Uislamu. Sasa kwa umaskini wa mtu na dharura alizonazo, hubidi wakati mwingine kumwomba ndugu yake kawa anapewa kwa muda wa mwaka mzima, pengine hutokea. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika siku hii ya Eidul, kuingia katika Eidul Fitri, amemfaradhia maskini atoe zakatul fitri ili kumbadilisha na yeye apate hadhi, badala ya kuwa kana akhidhan, an yakuna mu'tiyan la akhidhan, awe sasa yeye ndiye mwenye kutoa, hapokei. Siku ile ya kutoa zakatul fitri, wewe unakuwa kama yule tajiri anayetoa kuwasaidia watu, angalau na wewe umepata cheo kidogo, umepanda daraja. Wewe ulikuwa ukipewa, lakini dini imekulazimisha kutoa zakatul fitr. Sasa na wewe ukitoa unafanana na tajiri siku hiyo, unatoa zakatul fitri kumpa mwingine. Ulikuwa wewe ukinyosha mkono siku hiyo, wewe kitapokelewa kile chako. Na hii ni njia ya Uislamu kumfunza Muislamu kuwa na moyo wa kile alichonacho na yeye atoe, kushirikiana na wengine, kuwa na huruma pia na mwingine, na yeye kuzoea kutoa, ndiyo siri yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, alyadul ulya khairun min alyadi sufla, mkono ulio juu ni bora kuliko ule wa chini. Mtume akasema, Al-ulya as-sufla hiya saila, ule mkono wa chini ni yule mwenye kuomba. Wal-ulya hiya al-munfiqa, mkono wa juu ni yule anayetoa. Mtu anapokupa mkono wako unakuwa chini, wewe unayetoa mkono wako unakuwa juu. Sasa Mtume anasema huu mkono wa juu ni bora, yani Mwenyezi Mungu anapenda awe mtu anatoa kuliko yeye kupokea. Kwa hivyo siku ile ukitoa zakatul fitri, na wewe umekuwa mtu bora, umepanda daraja kwamba umetoa hukuchukua. Zakatul fitri imefaradhiwa kwa nani? Ulama wa fiqh wanasema tajibu ala almuslim, zaka fitri amewajibika kutoa Muislamu, faqiran kana au ghaniyan, awe maskini awe tajiri, dhakaran kana au untha, awe mwanamke awe mume, hurran au abdan, awe muungwana awe mtumwa, saghiran kana au kabiran, awe mdogo awe mkubwa, hakuna aliyebaki. Muislamu anatakiwa atoe zakatul fitr, na atatoa akiwa hali gani? Wanasema ulama fiqhi, atatoa yule ambaye amepata chakula chake cha siku ya Idi mchana na usiku, wazada an qutihi wa an iyalihi, alafu kikazidi kile chakula cha familia yake na wale anaowalisha. Kwa hivyo huyu atatoa zakatul fitr. Ikiwa umejaaliwa, umepanga nyumbani kwako vizuri, mambo yako sawa, siku ya Idi itapita vizuri, chakula cha mchana na usiku, na kimezidi kingine, basi utawajibika utoe zakatul fitr. Na nani utampa zakatul fitri? Utamtolea nani? Wanasema fuqaha, yajibu alaihi an nafsihi, kwanza ni lazima ajitolee mwenyewe. Katika jambo la kheri unaanza na nafsi yako. Ni makosa kufanya kheri ikawa umeidhulumu nafsi yako. Hata Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum, ziokoeni nafsi zenu, kwanza nafsi yako, wa ahlikum, alafu na watu wenu. Kwa hivyo unajitolea wewe nafsi yako, wa an iyalihi, na watu wake. Watu wake tunamaanisha zaujatihi wa abnaihi, mkewe na watoto wake. Kisha wa amman talzamuhu nafaqatuhum, na wale ambao analazimika kuwalisha, anawaangalia yeye. Mfano mtu ana familia yake, ana watoto, kisha kuna baba, mama, kuna shangazi, wanamwangalia yeye, hawa atawatolea zakatul fitr. Wa an khadamihi, pia ikiwa ana mfanyikazi, iwe mmoja au wawili au watatu, wanaishi kwake, yatawalla umurahum, yeye ndiye anawasimamia mambo yao, wayaqumu bil infaqi alaihim, na mahitaji yao ni juu yake, atawatolea zakatul fitr. Wanakula kwake, anawaangalia yeye, hawa atawatolea zakatul fitr. Naam, na zakatul fitri hutolewa lini? Ulama wa fiqhi wanasema ni vizuri kutolewa zakatul fitri min awsati ma tat'amu, min awsati ma yat'amuna ahlihim, yani kile chakula watu wanakula, chakula kile bora. Tukisema chakula bora fahamika. Na zakatul fitri inakwenda na uwezo wako na nafasi yako. Ikiwa uwezo wako ni mzuri na nafasi nzuri, basi toa mchele ndio unatolewa, utoe ulio bora. Katika hadithi Mtume anasema inna Allaha yuhibbu maali al-umur wa yakrahu safsafaha, Mwenyezi Mungu anapenda mambo mazuri, mambo ya juu, na anachukia mambo, yani kufanya mambo wasiwasi. Ukifanya jambo ulifanya maridadi, liwe jambo ambalo zuri kabisa. Mwenyezi Mungu anachukia mtu kufanya mambo ovyo ovyo. Kwa hivyo ni maana ikiwa wewe una uwezo, basi utoe mchele ambao bora. Na hii ndio tabia ya mcha Mungu, hufanya mazuri kwa sababu anamfanyia Allah subhanahu wa ta'ala. Na kiwango gani hutolewa zakatul fitri? Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye alifaradhia sa'an min tamrin au sa'an min ta'amin au sa'an min sha'ir au sa'an min zabibin. Ilikuwa ni pishi inatumika wakati wake.
Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha wanazuoni wakaja wakaweka kipimo arba'atu amdad, kutolewe vibaba vinne. Vibaba vinne wakatafuta vipimo vya kilo na nini, wakasema ni kilo 2.5. Kwa hivyo kiwango cha zakatul fitri unatoa kilo 2.5 walivyokubaliana ulama. Kiwango hiki ndio ihtiyat, yani ahwat, ndio kiwango kimekubalika kwamba hukupunguza hukuongeza, uko sawa. Kilo 2.5. Kilo 2.5 unamtolea mtu kichwa kimoja. Kama ni wewe na mkeo na watoto wawili, kwa hivyo utahitajika kutoa kilo ngapi? Kilo 10. Kilo 2.5 kila mtu. Na ikiwa uwezo upo, uongezee kidogo pale juu kupatikane kitoweo, yule atakayekula, yani iwe ni chakula chake safi, lunch yake vizuri. Faman tatawwa khairan fahuwa khairul lah. Kila ukifanya khairi Mwenyezi Mungu anashindana na wewe, anakulipa zaidi. Hiki ndio kiwango hutolewa. Na suali laweza kuja, hukumu ikhraj alqima. Je, aruhusiwa mtu badala ya kutoa mchele au chakula atoe pesa? Sheria yakubali? Ulama fuqaha walivyozungumza wanasema al-aslu fi jamii zakawati an tukhraja min jinsiha, asili zaka yoyote hutolewa kile kitu chenyewe. Falmalu yukhraju almal, ikiwa ni mali mathalan utatoa mali zaka, kama ni ya mali utatoa ile ile pesa, huwezi nunua kitu mpe mtu. Walbahaimu yukhraju minha, na ikiwa ni wanyama mifugo, mtu anafuga ng'ombe zake, basi kile kiwango ikifika atatoa. Mathalan amefikisha kiwango cha ng'ombe 40, atatoa ng'ombe mmoja. Amemaliza mwaka, ameingia wa pili. Ana mbuzi, ndio mifugo alionayo, amefika 120, atatoa mbuzi mmoja. Kwa hiyo mali inatolewa kiwango kile kile, na ikiwa ni wanyama ni vile vile. Kama ni chakula mtu amevuna kwenye shamba yake, anatoa azuru, zile nafaka alizovuna. Ndivyo asili ya zaka. Lakin ajaza jam'un min alfuqaha aludula min alusuli ila ikhraj alqima, lakini wako wanazuoni wengi walioruhusu kwamba waweza ukatoka kwenye kutoa asli ukatoa kima, waruhusika ikiwa kufanya hivyo kuna maslahi zaidi kwa yule unayempa zaka yako, kwa yule maskini kuna usahali zaidi kwake. Kwa hivyo wameruhusu badala ya kutoa kile kitu chenyewe kutoa thamani yake kilo 2.5 ukampa pesa, wasema inaruhusika. Na miongoni mwa wale walioruhusu hivyo wako miongoni mwao masahaba radhiallahu anhum, na sio mmoja wala wawili, wako wengi. Mmoja Umar bin Khattab radhiallahu anhu ameruhusu kutoa kima. Sayyidina Umar khalifa wa pili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na anahesabiwa mmoja katika wanazuoni katika masahaba. Wa pili mtoto wake wa Umar bin Khattab ambaye maarufu anaitwa Ibn Umar, Abdullah ibn Umar, huyu ni katika fuqaha sahaba, ameruhusu. Watatu Ibn Mas'ud, Abdullah ibn Mas'ud asema yafaa. Wanne Ibn Abbas habrul umma, huyu ndiye mwanachuoni wa ummati Muhammad, amekubali, asema yafaa. Wanne ambaye pia ameruhusu Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu, ambaye ni sahaba amepewa sifa kubwa na Mtume, a'lamu nnasi bil halal wal haram, anasifika kwamba huyu ndiye anayefahamu halali na haram kuliko masahaba wote, yani zaidi. Kwa hivyo Umar al-Khattab, Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Abbas, Muadh bin Jabal, masahaba watano wasema inafaa. Alafu tukija katika tabi'in na salaf, wako ambao wameruhusu, mfano Tawus bin Kaisan ni katika tabi'in, wale waliokuta masahaba wameruhusu. Mwingine al-Imam Sufyan ath-Thawri asema inafaa kutoa qima. Watatu Umar bin Abd al-Aziz Katika tabi'in huyu anaitwa Khalifatul Khamis, al-Khalifatul Khamis, khalifa wa tano, ameruhusu, sema yafaa. Alafu katika fuqaha, wanazuoni wa fiqhi, anapatikana mmoja katika wale maimamu wanne ambaye yeye amekubali, al-Imam Abu Hanifa An-Nu'man ibn Thabit, asema mtu anaruhusiwa kutoa kile kima. Alafu Imam al-Bukhari msimamo wake ameunga mkono msimamo wa Abu Hanifa. Wafaqa al-Bukhari fi hadhihi al-mas'alati al-Hanafiyya. Imam Bukhari ameunga mkono kwamba yafaa msimamo wa Abu Hanifa. Kwa hivyo ni masala yana khilafu kwa ulama, lakini wako ambao wameruhusu, na hasa ikiwa kumpa ile pesa kunakuwa na maslahi makubwa kuliko kumpa kile chakula chenyewe, yani atakuwa yeye anajiamulia nafsi yake. Swali lingine ambalo linahusiana na zakatul fitri ni naqlu zakati ila baladin akhar. Je, mtu anaruhusiwa kuigurisha zaka aipeleke kwingine? Mathalan wewe uko hapa mtaa huu, umpelekee mtu mwingine yuko Bamburi, Mtwapa kule au Kilifi, yaruhusiwa? Fuqaha katika suala hili wanasema al-aslu an tukhraja az-zakatu min aghniyai al-hayy li fuqara'i dhalika al-hayy. Wanazuoni wanasema kawaida zaka yatakikana itolewe na matajiri wa ule mtaa pale, wawape maskini wa mtaa ule ule. Yani yule tajiri aliye na mali anatoa zaka, anampa maskini anayeishi na yeye pale. Dalili ya msimamo huu walichukua hadithi ya Muadh bin Jabal. Mtume sallallahu alaihi wasallam lamma ba'athahu ila al-Yaman, alipomtuma Muadh bin Jabal kwenda Yaman awe kiongozi kule, alimwambia ukifika kule, a'limhum, wafahamishe watu wa Yaman, anna Allaha, kuwa Mwenyezi Mungu iftaradha alaihim, aliwalazimisha kama waumini wao, sadaqatan fi amwalihim, watoe sadaka katika mali zao, tu'khadhu min aghniyaihim, zile zaka huchukuliwa kutoka kwa matajiri wao, waturaddu ala fuqaraihim, na wanarudishiwa maskini wao. Matajiri wao wanarudisha kwa maskini wao. Kulingana na hadithi hii, shurahu alhadithi wanasema yufidu hadha alhadith annahu yajibu ala kulli hayyin an yakfula fuqaraahu. Hadithi inavyozungumza hapa ni kwamba ni lazima kila mtaa wawaangalie maskini wao, yani tajiri awaangalie maskini walioko katika mtaa wake, kwa maana haitakubalika kwamba ni vizuri zaka ile mtu atoe kwingine wakati ana maskini pale. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika utendakazi wake kila sehemu ameweka matajiri. Wale matajiri walioko ile sehemu ndio kivuli cha wale maskini. Sasa wewe ukiweko hapa, wewe ni kivuli cha yule maskini aliyoko hapa, na yule yuko mwenzake kule, yuko mwenzako kama wewe kwingine. Kwa hivyo unapohamisha hapa ukapeleka kule, yule wa kule hawezi kuleta hapa, sababu hamjui maskini aliyoko hapa. Kwa hivyo hii ndio kaida ya zaka, yukhraju min aghniyai alhayy lifuqarai dhalika alhayy. Lakini ulama wanasema, fuqaha, anaruhusiwa mtu kuitoa ile zaka sehemu nyingine fi halatain, kwa dharura mbili ambazo zinakubalika katika hali mbili. Alhalatu alula inda istifa wa iktifai jamii fuqarai alhayy. Hali ya kwanza, ikiwa zaka zimetembea zikatoshea kwa wale maskini walioko pale ule mtaa, kila maskini amepata. Sasa hapa anaruhusiwa yule mwingine kupeleka ile zaka mtaa mwingine. Hali ya pili, idha kana hunaka qaribun mu'dim, ikiwa pengine kule sehemu ambayo ni mbali na yeye kuna jamaa yake ambaye ni faqirun mu'dim, ni maskini kabisa hali yake, Ni mtu hajiwezi na yeye anamfahamu vizuri hali yake. Hapa anaruhusiwa kuipeleka ile zake kwake, wa yaakhudhu ajraha marratain, na huyo atalipwa ujira mara mbili. Kwa hadithi aliyozungumza Salman bin Amir, anasema huyu sahaba, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul as-sadaqatu ala al-miskini sadaqatun, sadaka unapotoa kumpa maskini ni sadaka. Was-sadaqatu ala dhirrahim, lakini sadaka unapompa maskini ambaye ni jamaa yako, ithnatan, kuna ujira mara mbili. Kuna mambo mawili hapa, sadaqatun wasilatun, umetoa sadaka na umeunga kizazi. Kwa hivyo unapata thawabu mara mbili, ni sadaka na umefanya wema kwa jamaa yako. Kwa hali hizi mbili inaruhusika. Wakati gani inawajibika kutolewa hii zaka? Fuqaha wanasema kuna nyakati mbili, waqtul wujub na waqtul jawaz. Kuna wakati ambao ni lazima itolewe na kuna wakati unafaa. Waqtul jawaz, wakati ambao ni ruhusa, kabla al-Eid biyawmaini au thalathati ayyam, kabla ya Eid kwa siku mbili au tatu nyuma, huu unaitwa waqtul jawaz. Na fuqaha wa kuweka kipimo wanaruhusu hata mtu siku ya kwanza ya kufunga azatoa zakatul fitr, ikiwa ameona kuna dharura pengine upande wake na hali yake ilivyo, amebahatika akapata hela zile, akaona atoke kwenye dhima, aruhusiwa wiki ya kwanza au siku ya kwanza, wiki ya pili katikati. Lakini kuna waqtul wujub. Waqtul wujub akhiru fitri yawm min Ramadan, ile siku ya mwisho kabisa. Tuseme mathalan mwezi utaandama leo, leo kutoa zakatul fitri ni waqtul wujub. Mwezi umeonekana, basi kuanzia usiku ule pale ni waqtul wujub, ni wajib, ni lazima. Na ukichelewa iwe baada salati alfajri. Ikiwa utapitisha hapo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema faman addaha ba'da salati fahiya sadaqatun min as-sadaqat, atakayetoa zakatul fitri baada watu wamesali Idi, hiyo si zakatul fitri, ni sadaka ya kawaida. Yani ujira wako huwezi pata sawa na aliyetoa kabla salati al-Eid. Haya ndio ambayo mimi nimeyakumbuka kuyaeleza yanayohusiana na zakatul fitri. Pengine kama kutakuwa na swali, inshallah tutasaidiana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.